ACT Wazalendo atoa kauli. Na hatimaye ACT Wazalendo yatoa kauli, wagombea wetu 51,423 wameenguliwa. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji, majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo kuwa wamezaminiwa kwa ngazi ya kata. Taarifa iliyotolewa na chama hicho Novemba 11 mwaka 2024 imedai Oktoba 14 mwaka 2024 waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia barua yake ilielekeza kuwa vyama vya siasa vitaamua vyenyewe ngazi ya udhamini wa wagombea, lakini wanashangaa wagombea hao kuenguliwa kwa kudhaminiwa na kata. ACT Wazalendo imetoa wito kwa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kutoka hadharani na kuwataka wasimamizi wa uchaguzi kuwarejesha wagombea wote wa chama hicho walioenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji na majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo cha kudhaminiwa na ngazi ya kata. Mae Peter Ulanga ateuliwa mkurugenzi mtendaji ATCL. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwaziri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwadhiri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe.